Hii ndiyo sababu kubwa sana ambayo inawapelekea watu wengi wanashindwa kupona changamoto ya asidi kwa kufanya makosa madogo madogo ya kila siku na yameyafanya wao kuishi kwenye vifungo vya mateso na maumivu makali. Endapo kama una changamoto ya asidi na unatumia dawa lakini bado haujabadilisha mtindo wako wa maisha, namna ambavyo unakula, namna ambavyo unavaa, unakula kila siku vyakula ambavyo vina asili ya uchachu, ugwadu ama ukwaju, hivyo unaenda kuongeza au kuchochea uzalishaji wa asidi katika tumbo. Lakini pia inawezekana ukawa unakula usiku sana, saa 4, saa 5, saa 6 na muda huo huo unaenda unalala. Lakini pengine inaweza kuwa unatumia vilevi kama pombe, unavuta sigara, lakini pia huenda unatumia hata kahawa ambazo zina kafeini. Hali hii itakufanya changamoto yako kuendelea kila siku na kukusababishia kupata maumivu makali sana. Ikiwa kama wewe unatamani kupona hii changamoto moja kwa moja, hakikisha unaepuka mambo hayo. Lakini kama umeshaepuka lakini bado unaona changamoto yako inaendelea kuongezeka, unaweza kunipigia simu moja kwa moja ili niweze kusaidia kupata suluhisho ya moja kwa moja ya changamoto yako.